Tunapambana mpaka
tone la mwisho.
Tunapambana mpaka Tunapambana mpaka
tone la mwisho. tone la mwisho. Ni nini kinafuata kwa sasa?
Lengo letu sisi tunatakiwa tutafute ushahidi. Ndio kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tuanze nacho. Ushahidi ambao unaweza ukaweka wale watu hatiani. Ushahidi ambao sisi tutakaochukua na kupeleka katika kituo cha polisi.
Huo ushahidi tunaupataje?
MJ, inatakiwa urudi kule kule msituni. Inatakiwa uende kule ukapige picha kila kitu ambacho utakachokiona na kuchukua video. Piga picha ushahidi wote ambao unaweza kuona utaweka hatiani wale watu. Chukua video kila kitu ambacho kinatufaa sisi kwa ajili ya ushahidi. Kwa sababu wewe wale watu wanakufahamu na mpaka sasa hawajajua kwamba wewe unabadilikia. Wanajua wewe na wao ni kitu kimoja. Hivyo wewe unaweza ukalifanya hivyo kwa weledi sana.
Sawa. Vipi je kama akinishtukia?
Hawatakushtukia. Ukifanya haya nitakayokuambia. Chunga sana vitu viwili: macho na ulimi. Kwa sababu macho huwa yanaonyesha uongo wa mtu, macho huonyesha. Hivyo akikuangalia machoni na wewe mtazame. Usithubutu hata siku moja ukaangalia chini, kwa sababu mtu muongo huficha madhaifu yake, huficha vitu ambavyo anavyo kwa kuangalia chini. Akikutazama hakikisha na wewe unamtazama. Kitu cha pili ni ulimi. Akikuuliza kitu mjibu kwa wakati, ila usiwe mtu wa kujitetea sana, kwa sababu mtu anayejitetea sana huwa ndo mtu ambaye ni mwepesi sana kujikamatisha. Mtu anayeongea haraka haraka ni mwepesi sana kujikanyaga. Lakini pia usiwe mtu mwenye kigugumizi, kwa sababu mtu ambaye ameficha kitu, mtu ambaye ni muongo, mtu ambaye ni mnafiki, anakuja kwa jambo fulani lolote likiwa ni baya, anamzunguka mtu. Ukijawa na hofu na uoga, akikuuliza kitu utajawa na kigugumizi. Hivyo utamtia mashaka na kujua kabisa wewe hauko pamoja naye.
Sawa, nimekuelewa.
Vipi? Simu nayo itakayotumika kupiga picha?
Ndiyo, simu nayo. Kaka, wacha mimi niende huko msituni. Lakini wewe na dada hapo, naomba mwende mkamwangalie dada yangu mpaka mimi nitakaporudi.
Sawa.
Kaka, ushahidi wote ninao. Nimeshapiga picha, kila kitu kipo kwenye simu.
Hongera sana Mche.
Kaka, hujafikia muda kunipa hongera mpaka nihakikishe huyu kiongozi wa hao watu wa nguo nyeusi hadi aende jela akaozee huko.
Sawa. Sasa fanya haraka sana urudi.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Ulikuwa unaongea na nani? Dawa ya malaria ni mseto na dawa ya kichwa ni Hedon, ila dawa ya msaliti ni kifo. Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na
Alafu una hofu sana, naona unitazame usoni. Kingine umekumbwa na kigugumizi cha ghafla tu, inaonekana kuna kitu unanificha, ila nitabaini tu.
MB, mdogo wangu, ulikuwa wapi? Mbona ni muda mrefu nakutafuta. Nilidhani umeshapotea kama wanavyopotea watu wengine katika kijiji chetu, kumbe ni bado ni mzima.
Dada, mimi ni mzima na namshukuru Mungu mpaka sasa nipo hapa na ingali bado napumua. Lakini dada, kumbe hawa watoto ambao wanaopotea, hawa watu wanaopotea kila siku ya Jumanne huwa wanapelekwa msituni, na huko msituni kuna kiongozi wa nguo nyeusi, na huyo kiongozi wa nguo nyeusi hiyo huwa anawaua watu. Kwa hiyo dada, nimeshuhudia mambo mengi sana ya kikatili huko, nimeshuhudia vitu vingi sana vya kikatili. Na sasa hapa dada, mimi nataka nitoke niende polisi kwenda kuwashtaki hawa watu. Na kuhusu swala la ushahidi, ushahidi tupo mbioni, tunaupata sasa hivi, tunaupata. Kwa hiyo dada, mimi nataka nitoke hapa niende polisi kwenda kuwashtaki hawa watu. Nahakikisha mpaka watu wanakamatwa na wanafungwa, mpaka nitahakikisha watu wote ambao wanafanya mambo hayo wanakamatwa na wanaozea jela kwa ukatili ambao wanaofanya.
Dada, vipi, mbona sikuelewi? Upo sawa?
Njooni.
Dada, mbona sikuelewi? Nini kinaendelea?